Yaani ukikaa chini ukasoma ukajua kumbe swala inaswaliwa hivi kwa ushahidi qala Allah wa qala Rasulullah, kumbe somo inafungwa hivi, kumbe ukitaka kusherehekea kitu fulani inakuwa hivi. Lakini bila kukaa chini na kusoma hakuna shortcut. Sasa mimi nataka nitasikiliza tu basi. USITOSHEKE NA KUSIKILIZA, kaa chini usome. Hata mambo ya kisekula hivi, kuna mtu anaweza kupita shortcut. Yaani mtoto wa darasa la 5 sema hai nchi hapa kama hizi la 7, afu sekondari O level, kisha A level, afu ndo chuo nikasomee udaktari nipate diploma. Darasa la 5 nataka akaenda chuo kikuu. Toka darasa la 5 kaenda chuo kikuu. Nini nataka nisomee diploma na udaktari sasa hivi. Hakuna shortcut. Wewe kuna watu wamekaa wanataka shortcut. Mtasikiliza alafu basi mambo yameisha. La, kaa chini usome ndugu yangu. Ikiwa dunia hakuna shortcut, dini unapita shortcut. Ndio utapotea. Shortcut hizo zinapoteza watu. Vijinjia njia hivi. Sasa kaa chini soma. Masomo yapo yanasomeshwa. Misikiti yote ya Ahli Sunna, misikiti yote ya masalafi kuna darsa. Ziko pa tena darsa za kufuatilia kitabu baada ya kitabu. Kaa chini soma ndugu yangu, usitafute shortcuts za ajabu ajabu, utapotea. Utapita shortcut nyingine kuna miba, utakuja utaanguka kwenye mashimo huko. Sasa tukae chini tusome, tufahamu Uislamu sahihi ili tuufananishe Uislamu wetu na wa Abu Bakar, wa Umar, wa Uthman, wa Ali, wa Zubair na wengineo katika Waislamu. Hizo ndio nasaha ambazo tumepewa.